Kumtahadharisha mtu ambaye anadhihirisha maovu au bid'a wazi kabisa, unamtahadharisha, unamsema, kumsema mtu wa bid'a. Arradda ala almubtadi' kuna masharti mawili muhimu. Kumsema mtu wa bid'a kuna masharti mawili, hayajatimia achana nayo, simzungumze. Tahdhiru ghibat, kusengenya, na ni haramu kusengenya. Ni kweli tahdhir inapokuwa kutahadharishwa inakuwa ni kusengenya, kwa sababu unamtaja hayupo na unamtaja kwa mambo ambayo anayachukia. Na Mtume alivyotafsiri al-ghiba, dhikruka akhaka bima yakrah, kumtaja ndugu yako kwa yale ambayo anayachukia. Lakini ndikana mtu afahamu kwamba ahlul ilmi wameelezea kuhusiana na baadhi ya sehemu ambazo inafaa alghiba. Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Riyadhus Salihin, kitabu maarufu Waislamu wengi wanacho, katika Riyadhus Salihin ameweka mlango baada ya mlango wa ghiba kuhusiana na kusengenya, akaweka anwani pale, akasema Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, i'lam anna alghibata tubahu ligharadhin sahihin shar'iyyin, fahamu kwamba ghiba inahalalishwa, ni halali kwa malengo sahihi ya kisheria. La yumkinu lusulu ilayhi, haiwezekani kufikia malengo hayo illa biha, isipokuwa kwa jambo hilo. Wa huwa sitatu abwabi, nayo ni milango sita. Kwa sababu leo tumemsengenya Jalala leo hapa sana na Mayunga hayupo, sio? Tumewataja tena kwa mambo mabaya, mashehe wa Kishia na tumewataja. Sasa je, unaingia kwenye ile dhambi ya kusengenya? Shubha pia hiyo watu wanakuja nayo. Sasa Imam Nawawi amesema kuna milango sita ambayo jambo hili limeruhusiwa kisheria na kuna dalili za wazi kabisa kwenye. Ameyataja kwenye Riyadhus Salihin maneno haya. Al-awwal, mlango wa kwanza, at-tadhallum, mwenye kudhulumiwa. Mwenye kudhulumiwa, la yuhibbu Allahu al-jahra bisui illa man dhulim, kudhihirisha uovu kwa mwenye kudhulumiwa. Fulani unaenda fulani kanidhulumu kadha kadha, unaanza kutaja aliyo umemsema tena kwa ubaya, lakini atadhallum, umedhulumiwa. Athani alisti'anatu ala taghyiri almunkar, kuomba msaada juu ya kuondosha uovu. Wa raddu alasi ila sawab, na kumrudisha asi kwenye usawasawa. Lazima unamsema huyo mtu fulani anafanya kadha kadha, saidie kumpa nasaha fulani, unamsema bila shaka. Fulani bwana amefanya moja mbili tatu, tusaidiane tukampe nasaha arudi kwenye usawa. Mkaondoka mgumosi, lakini kabla ya kufika kwake mlishamsema, lakini kwa gharadhin sahihun shar'iyyun sahih, kwa malengo ya kisheria sahihi kabisa, haupati dhambi kwenye hilo. Thalithu, mlango wa tatu ambayo inafaa kusengenya, alistiftau, kuuliza fatwa. Kuuliza fatwa. Na hapa wanatumia hadithi ya Hindu mraatu Abi Sufyan. Alipoenda kwa Mtume sallam akasema, ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahihun, Abu Sufyani ni bakhili. Amemsema Abu Sufyani hayupo. La yakfini, la yu'tini, hanipi ma yakfini wa yakfi baniya, yenye kunitosheleza na kutosheleza watoto wangu. Na Abu Sufyani ana pesa, ana mali. Anasema illa ma akhadhtu bighairi idhni, isipokuwa kile ninachochukua bila idhini yake, naiba. Mke huyo anamuibia kwa sababu ni bakhili. Mtume hajamwambia la, unamsema mwenzio, unamsengenya haram, la. Ametaja kisha akauliza swali, je, napata dhambi kwa kile ninachochukua? Hadithi maarufu. Mtume akamwambia khudhi min malihi bil ma'ruf, endelea kuchukua hivyo hivyo kwa wema. Lakini amemsema Abu Sufyan bakhili, na Abu Sufyan hakuwepo. Istifta, baadhi ya ilmu anaiweka katika mlango wa qadha, wengine anaiweka katika mlango wa fatwa. Kwa hiyo ni mlango ngapi? Watatu huwa ambayo inaruhusiwa kumsengenya mtu. Arabiu, mlango wa nne, tahadhiru almuslimina min ash-sharri wa nasihatuhum, kuwatahadharisha Waislamu kutokana na shari na kuwapa nasaha. Inafaa kumsema mtu.
Bwana fulani fulani jambazi, lindeni mali zenu. Unamtaja mtu lakini unatahadharisha watu na shari na kuwapa nasaha. Utasema watu lakini kwa malengo tahadhiru almuslimin, kuwatahadharisha Waislamu kutokana na shari fulani na kuwa nasihi. Alkhamis, mlango wa tano ambao ghiba kusengenya inakuwa inafaa, an yakuna mujahiran bifisqihi au bid'atihi, kumtahadharisha mtu ambaye anadhihirisha maovu au bid'a kwa wazi kabisa. Unamtahadharisha, unamsema fulani anafanya madhambi wazi wazi hadharani, ni jambo baya sana. Namtahadharisha mtu huyo na utamsema na upati dhambi ya kusengenya. Lakini wakati wa kuzungumza unazungumza kwa lengo la kuwatahadharisha watu na kuwatahadharisha watu na mtu yule. Na haya hata kwenye maisha ya kawaida watu wanayafanya, lakini kwenye dini tu ndio utasikia huyu jamaa anasengenya watu. Mara ngapi wazazi walikuwa wanatuzuia kutembea na fulani, usitembee na mtoto fulani, mwizi yule. Stari ushamtahadharisha. Hiyo ni tahadhiri hiyo. Mimi sitaki kukuona na mtoto fulani na fulani, wale wana tabia mbaya, wavuta bangi. Ndio mlango huu sasa. Umeelewana? Ndio mlango huu unaotumika. Ni jambo linafaa, unatahadharisha. Umewakuta kweli wanavuta bangi, kesho unakuta na mwanao, lazima umkanye. Na kwenye kumkanya utawataja wale anaotembea nao, hawapo, na hutowataja kwa uzuri. Hiyo inaitwa ghiba. Mlango wa tano. Mlango wa sita, at-ta'rif, kwa lengo la kumaarifisha mtu. Kwa lengo la kumaarifisha mtu ajulikane. Pengine ana sifa fulani ambayo si nzuri. Fulani nani bwana? Yule kipofu. Sio sifa nzuri. Lau ungesema mbele yake angejisikia vibaya. Lakini unamueleza, hawamuelewi. Ulivyotaja tu, kumbe fulani. At-ta'rif kwa gharadhun sahih. Nafikiri mmenielewa. Mfano huo mmoja unatosha. Na unamuarifisha mtu kwa sifa yake, pengine sifa si nzuri. Yule fulani sifa fulani, nishamfahamu. Lakini sio sifa nzuri na umemsengenya. Lakini unataka umuelewesha, haelewi. Inaitwa taarif. Kwa Imam Nawawi rahimahullah ta'ala amesema, fa idha kana al-insanu ma'rufan bilaqabin, ikiwa mtu ni maarufu kwa lakabu fulani, jina la kubandika, kal-a'ma, kama vile yule kipofu, al-a'raj, au yule kiwete, kiguru mathalan, au wal-asami, au nani sisikia. Jaza taarifuhum bidhalik, inajuzu kumuarifisha kwa jambo hilo, kwa lengo hilo tu. Mlango huu inafaa, upate dhambi. Wewe umemsengenya bwana, kwani umemtaja? Unaweza kutaja ili mbele yake? Mbele yake siwezi kutaja kwa sababu sio jambo zuri, lakini ulikuwa uelewi. Nilivyomtaja tu kwa sifa hiyo ukamuelewa mubashara. Thumma qala, kisha Imam Nawawi akasema, fahadhihi sitatu abwabin, hii milango sita, dhakaraha alulamau, wametaja, dhakaraha alulamau, wameitaja maulama, wa aktharuha mujma'un alaiha, na mingi katika hii kuna ijmaa kwenye hayo kwamba inafaa kusengenya mtu kwenye mambo haya. Kuna ijmaa ya wanachuoni. Wadalailuha min alahadithi sahiha mashhura, na dalili zake katika hadithi sahihi ni mashuhuri, zote zina dalili kwenye hayo mambo sita. Anasema waqad nadhama ba'd alulama hadhihi alabwaba fi qawlihi, baadhi ya wanachuoni wameyataja mambo sita kwenye beti za mashairi. Kwenye beti za mashairi wametaja, anasema alqadhu laysa bighibatin fi sittatin, kusema vibaya sio ghiba katika mambo sita. Mutadhallimun wa muarrifin wa muhadhirin wa mujahirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Walqadhu, kusema vibaya, laysa bighibatin, sio kusengenya, fi sittatin, katika mambo sita. Mutadhallimin, mwenye kudhulumiwa, wa muarrifin, na mwenye kumuelezea mtu, wa muhadhirin, na mwenye kutahadharisha shari, wa mujahirin fisqa, na yule mwenye kudhihirisha ufasiki anatahadharishwa pia, wa mustaftin, na mwenye kuuliza fatwa. Ima katika fatwa hiyo lazima utaje mtu kama aliyofanya Hindu, ha? Wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari, na mwenye kuomba msaada katika kuondosha uovu, inafaa jambo hilo.
Kwa hiyo ni kusema kusengenya, kweli kusengenya, lakini inafaa. Na akataja faida hapa Sheikh Suhaimi Allah yahfadhuhu, akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala amesema amezungumza kuhusiana na kujuzu kumsengenya mtu wa bid'a, na ametaja masharti mawili. Kumsema mtu wa bid'a, ar-radd ala al-mubtadi', kuna masharti mawili muhimu. Kumsema mtu wa bid'a kuna masharti mawili. Hayajatimia, achana nayo, simzungumze mpaka yatimie masharti haya. Yasipotimia masharti haya usiseme, mseme inakuwa ni haramu. Sharti la kwanza al-ilm, uwe na ilmu katika hayo unayozungumza. Unamsema mshia mathalan fulani, unajua na una ilmu na yale alionayo katika itikadi za batili za kufuru, una ilmu na hayo, sio nasikia sikia, nahisi nadhani, hapana. Al-ilm. Jambo la pili, husnun niyya, uwe na nia nzuri katika hilo, ikhlas. Lazima umseme lengo nini? Dinan. Sio unamsema kwa sababu umegombana naye, mna maugomvi yenu, unakuja unamalizia hasira kwenye mimbari, atanikoma. Tayari shabatilika, khalas, haram. Hata ukamradi ukasoma aya 1000, ikishaharibu nia yako khalas, unapata dhambi badala ya kupata thawabu. Kwa nini unamzungumza? Lengo wapa nasaha Waislamu wajihadhari na mtu huyo. Kwa masharti haya muhimu akataja al-Imam rahimahullah ta'ala maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Nimenukuu maneno haya kwenye kitabu Kun Salafia ala al-Jad cha Sheikh Abdul Salam Ibn Salim as-Suhaimi, na kimepitiwa na Sheikh Saleh Ibn Abdullah al-Fawzan, na pia amekipitia Sheikh Ubaid al-Jabiri na Sheikh Ali bin Muhammad bin Nasir al-Faqih. Akipitia kitabu hichi ukurasa wa 97 na 98, ukurasa wa 97 na 98 ndio nimenukuu maneno haya. Ukitaka ziada tarejea huko inshallah.